Hata kama ameletwa na ambulance kama yule aliyeletwa sehemu za Mombasa, atarudi akiwa amepona na hayuko tena ndani ya gari ya ambulance. Wengine ambao wanakuja wakiwa kwenye hali mahututi, Yesu Kristo, watapona kwa madakika chache sana. Yesu, isiwe ni lazima tuombe, bali uwanja huu umefanyika madhabahu yako. Yeyote atakaye kanyaga apone, akombolewe, afunguliwe. Iwe ni miujiza isiyo na hesabu, ili sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, hata nafasi hii ninaichukua kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania nikiwa nimepiga magoti yangu. Nabariki Rais wa Muungano Jamhuri ya Tanzania, Daktari Mama Samia. Yesu, wewe ndio unachagua viongozi, wewe ndio unateua viongozi, na wewe ndio unawapa ulinzi, wewe ndio unawapa usalama. Ninamwombea ulinzi na usalama kiafya na katika familia yake, na akiwa anaongoza, Yesu, umpe macho ya kiroho, umpe hekima na maarifa, umpe utawala wa amani. Tanzania ubarikiwe.
Safi kabisa, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, is my humble request to you kwamba huwa tunapitia changamoto nyingi sana, changamoto ni nyingi sana, lakini pia changamoto ambayo nimeipata juzi wakati nipo Nairobi, niliweza kufanyaje? Niliweza kupasuliwa simu, simu yangu iliweza kupasuliwa, skrini iliweza kupasuliwa kwa sababu wale vijana wa pale maeneo ya Pipeline Kware hawakuwa wanataka tuchukue video, hawakuwa wanataka tuchukue matukio live kwa sababu walikuja kuclaim kwamba habari ambazo tunazipeleka ni kwamba ni za uongo tu. Kama bodi zimepatikana mbili, huwa watu wa media wanasema labda ni moja, unaona. Sasa wakawa wanatunyang'anya simu, yani ilikuwa pale ni scramble for partition, lakini mimi kwa upande wangu waliweza kuninyang'anya simu, lakini wakati tunapambania simu yangu ama napambania watu wangu waweze kuona matukio, niliweza kuichukua, lakini pia vile vile ilikuwa imekraki kioo. Sasa mtu wa Mungu, mimi nakuomba tu popote pale ulipo, kama mchango wako unaweza ukautuma, hata kama ni shilingi 5, hata kama ni shilingi ngapi, ni shilingi 10 ama kiwango chochote kile ambacho utakuwa unacho bana, kitaweza kusaidia aidha kuirepea simu ama kufanyaje, ama kama kuirepea ama kununua nyingine mpya. Na kuomba sana mtu wa Mungu kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Kama utakuwa umeguswa na hii habari, unaweza tu ukachangia kiwango chochote kile, tunaweza tuka appreciate. Nitapini namba yangu hapo ili tuweze kupeleka injili zaidi kimataifa. Simu ambayo unatumia sasa hivi ni hiyo hiyo, isipokuwa ina delay kwa sababu imecrack kioo. I wish kama nitapata nafasi simu nyingine ya mtu nitaweza kuipiga screenshot ili uweze kuona. Asante sana, tunahakikisha kwamba utopitwa na any update yote inahusiana na Mavueni televangelist wetu ndani na nje ya Kenya, popote pale ulimwenguni. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Bye for now. Kutoa ni moyo, sio tajiri. Kiwango chochote kile tunaweza tuka appreciate, iwe 1 bob, 5 bob, 10 bob, 20 bob, inaweza ikasaidia tununue simu nyingine mpya ama tuweze kubadilisha screen. Screen inaweza ikakosti kama 7000 hivi ama 10K kama sijakosea, lakini pia kama ikiwezekana mpya inaweza kuwa sawa kabisa. Asante sana, bye for now, na hakikisha kwamba utopitwa na any update. Asante. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Nawapenda sana wote.